Mkongwe mwingine kwenye tennis Rafael Nadal ametinga hatua nusu fainali ya mashindano ya Australia ya wazi Australia, ikiwa ni nusu fainali yake ya kwanza ya mashindano makubwa ya mchezo huo tangu mwaka 2014. Nadal ambaye ni bingwa wa Australia Open mwaka 2009 amemtoa Mkanada Milos Raonic baada ya kumfunga kwa seti 3-0 kwa ushindi wa 6-4, 7-6 na 6-4, na sasa atacheza na Grigor Dimitrov aliyemtoa David Goffin kwa ushindi huo. Nadal ameungana na mkongo mwenzie Roger Federer ambaye yeye alitangulia kwenye nusu fainali hapo jana, na kuna uwezekano mkubwa wa kukutana kwenye fainali siku ya Jumapili. Kwa upande wa kina dada, bingwa mara sita wa mashindano hayo ya Australia Open Serena Williams na ametinga kwenye nusu fainali kwa kishindo baada ya kumfunga Mwingereza Joanna Konta kwa seti 2-0 kwa ushindi wa 6-2 na 6-3, na kuungana na dada yake Venus Williams ambaye alitinga kwenye hatua hiyo ya nusu fainali hapo jana. Katika hatua ya nusu fainali Serena Williams atavana na Mkroatia Mirjana Lucic Baroni aliyemwondoa Karolina Pliskova wa Jamhuri ya Czech baada ya kumfunga kwa seti 3-1 kwa ushindi wa 6-4, 6-3 na 6-4. Tumefikia tamati ya habari za michezo. Ingawa mataifa ya Afrika mechi za hatua za makundi zitakamilika leo, ndugu zetu the Cranes Uganda leo wanaagana na Mali, na mwisho kabisa Misri wanacheza na Ghana. Najua ndio hiyo tutamani kutazama.
Naam.